Skonga imedhaminiwa na Fanta.
Sisi ndio huchangamsha maisha kila wakati. Fanta, sisimua maisha kila wakati.
Mambo vipi? Karibu sana kwenye Skonga. Soma kitabu, ongeza nia na ghadhabu ya akili katika maisha yako. Mimi Kevo, kaka yako mkuu hapa, natembea maeneo mengi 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 kuhakikisha kwamba wewe kama kijana, au sio bwana, unajua lifestyle za wanafunzi wenzako ambazo zinapatikana katika shule ninazotembelea. Leo niko Luchelele katika wilaya ya Nyamagana, Mwanza Rock City. Yes, tajiri wa Sato pamoja na Sangara. So kila ninapofika kwenye shule, au sio bwana, mimi huwa ninatembelewa au huwa ninalakiwa na wale Mafanta Squad. Na leo niko Victorian Girls Secondary School. Wale Mafanta Squad, njooni hapa mnipokee. Njooni hapa. He. Sogeni hapa, sogeni hapa, sogeni hapa, sogeni. Mambo vipi?
Poa.
Mzima kabisa?
Mzima.
Wa kuitwa nani wewe?
Ana Godfrey.
Ana Godfrey.
Ndio.
Kidato cha ngapi?
Cha sita hapa.
Safi. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Maria Aule, kidato cha nne.
Kidato cha 4. Safi kabisa. Wewe?
Gati Jamhuri kidato cha nne.
Safi. Na wewe unaitwa nani?
Monica Sweetbart, kidato cha nne.
Safi kabisa, vizuri kabisa. Nyinyi ndio mnasisimua maisha ya wenzenu hapa shule, kweli? Sasa nataka nijue kama kweli mnasisimua au sio bwana. Nianze na huko. Msisimka sasa. Ehe, vizuri, uko vizuri, uko vizuri. Nikija kwako, na wewe sisimka. Vizuri kabisa. Nikija kwako, vizuri kabisa wewe. Aha, hivi ndivyo ambavyo mimi nikija kwenye shule yoyote nakutana na Mafanta Squad wachangamfu kabisa, au sio bwana, wananogesha wenzao hapa shuleni. Sasa tunaingia ndani ya Victoria Girls Secondary School tuweze kujua wametuandalia nini kwa siku ya leo. Viko vingi. Mimi naitwa Kevo, kaka mkuu, karibu sana. Tuanze tu jamani. Hii hapa ni QNA kama kawaida ndani ya Victorian Girls High School. Mimi niko na kabegi changu hapa kama unaweza kukaona, kaangalia hapa. Hii nina mizawadi hapa kutoka Fanta kwa ajili ya wanafunzi wa Victorian Girls Secondary School. Njoo, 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 hawa hapa. Tuanze na wewe hapa. Mambo mzima kabisa.
Poa. Ndio.
Wa kuitwa nani wewe?
Naitwa Gift.
Gift, unasoma kidato cha ngapi?
Cha tatu.
Cha tatu. Sawa. Usiku na mchana ni matokeo ya nini?
Rotation of the earth.
Rotation of the earth.
Yes.
Una uhakika?
Ndio.
100%.
Ndio.
Kweli? Sio kwamba dunia inatembea kwenye muhimili wake.
Hapana.
Kweli? Kwa it's rotation of the earth.
Yes.
Vizuri kabisa, safi kabisa. Wewe kuitwa nani? Sogea hapo wewe. Wewe unaitwa nani?
Catherine.
Catherine, kidato cha ngapi?
Cha kwanza.
Cha kwanza. Safi kabisa. Uchaguzi wa serikali za mitaa huwa unasimamiwa na wizara gani? Kwa wewe unavyofahamu. Uchaguzi wa serikali za mitaa huwa unasimamiwa na wizara gani? Haya, na nyinyi Fanta Squad, andaeni soda yangu, andaeni soda yangu. Fanta Squad uko wapi? Andaa soda yangu, andaa soda yangu, eh?
TAMISEMI.
TAMISEMI. Safi kabisa. Kirefu cha TAMISEMI ni nini? Kirefu chake ni nini?
Tanzania.
Ehe. Oh, umesema TAMISEMI. Ehe, kirefu chake ni nini? Twende kazi hapa.
Tanzania.
Ehe. Basi tuishie hapo po Tanzania, lakini umejitahidi, umesema TAMISEMI au sio? Basi acha mimi nikupe zawadi kwa sababu umejitahidi. Mimi bwana, fuko langu hili na mazawadi ya kutosha, au sio? Ehe, mimi nakupa wewe hii hapa, inaitwa lanyard ya kuvaa. Hem, vaa. Hii ni Victorian Girls Secondary School. Mimi nataka kufahamu types of rainfall, si ndio? Ziko hizi tatu. Wewe unaitwa nani?
Gati Jamhuri cha nne.
Kidato cha ngapi? Cha 4. The three types of rainfall.
Holographic, cyclonic na relief.
Safi kabisa. Orographic rainfall huwa zenyewe ni aina gani ya mvua?
Cyclonic
Orographic. Achana orographic rainfall ni za aina gani hizo?
ni aina ya mvua zinazotokea kutokana na geographical fulani, yani geographical area ya eneo fulani.
Na zenyewe katika geographic area ni maeneo gani? Huwa zinanyesha kwenye maeneo gani?
Kwenye milima.
Milima. Milima ni wind side au lee side?
Ni windside.
Wind side. Kwa hiyo huwa zinanyesha kwenye
Windside.
windward.
Side. Windward side.
Una uhakika? Je, kama nimekulisha matango pori?
Yes. Takesha Mungu.
Haya, nakupa zawadi yako ya t-shirt na wewe hii hapa, kwa sababu umepatia vizuri kabisa. The three types of rainfall amezitaja vizuri kabisa. Haya, onyesha pale wadau. Onyesha t-shirt yako, nakupa na soda kabisa. Haya, nipe na soda hapo nimpatie vizuri. Haya, fungua soda yako hiyo hapo. Tunaendelea na Q&A bwana, mimi niko na mazawadi ya kutosha hapa. Njoo uchungulie, njoo uchungulie mazawadi haya hapa kutoka Fanta. Mimi sitaki kuondoka nayo, nataka yabaki hapa haya mazawadi. Victorian Girls Secondary School. Mambo? Wewe unaitwa nani wewe?
Naitwa Pavin Magau, kidato cha kwanza.
Kidato cha ngapi wewe? Cha kwanza.
Yes.
Safi kabisa. Hivi end process ya digestion ni ipi? The end process of digestion. Fanya. Fanya. Haya, wewe nakupa zawadi ya soda kwa sababu tu usisimue akili yako. Najua umesahau. The end process of digestion. Wewe unaitwa nani?
Rosemary.
Rosemary, kidato cha ngapi?
Cha nne.
Niambie.
Ethereum.
The end process of digestion is ileum.
Ilium.
No, hapana. Mambo mzima kabisa.
Poa. Mzima.
Wakuitwa nani wewe?
Naitwa Salma.
Sama. Safi. Hawa hapa bwana, mimi nimewauliza swali, si ndio? The end process of digestion. Mwingine kanitajia ileum, mwingine kanitajia stomach. Sasa tuachane na hilo swali. Mimi nakuuliza wewe. Hapa shuleni mimi nimeona kuna mjusi. Wewe umeiona pia, si ndio? Hivi wale mijusi wako kwenye class gani? Ni aina gani ya class? Aina gani ya mnyama?
Reptile.
Reptile. Una uhakika kabisa?
Ndio.
Emtingisha kichwa kama una uhakika. Safi kabisa. Nakupa zawadi ya t-shirt hii hapa kutoka Fanta. Hebu waonyeshe pale, waonyeshe pale. Reptile. Nakupa na zawadi yako hii, emfungua. Namna hiyo taratibu. Haya, piga pafu moja. Afu sisimka nayo namna hii. Sisimka. Vizuri kabisa. Haya. Njoo huyu hapa anataka kujibu swali la kwanza. Lipi hilo?
Ile la end process of digestion.
Process. Kwanza unaitwa nani?
Naitwa Lucia Steven.
Kidato cha ngapi?
Ya pili.
Safi kabisa. Haya, hem tuelimishe kwa uwazi tuweze kujua the end process of digestion.
The end process of digestion is the absorption of water in large intestine.
Sema
Absorption of water.
session of water.
Yes.
Yani ielezee vizuri hiyo process watu waielewe vizuri.
Absorption of water, yani ile nani end product ambayo inakuwa ndani imecarry water, kwa hiyo inakuwa water inakuwa absorbed inaenda kwenye body parts.
Hiyo ndo end process of digestion. Na nikisema the end process of digestion sio hiyo, nitakuwa nimekosea, nimepatia.
Utakuwa umekosea.
Sasa the end product of digestion is ingestion. Ndo jibu sahihi ambayo nilikuwa nalitaka. Sasa wewe sikuachi hivi kwa sababu umeelezea hiyo process vizuri kabisa kwamba unapoingiza msosi mdomoni, si ndio? Ukautafuna, ile kutafuna manake unaulainisha, si ndio? Ili uingie vizuri, uwe absorbed vizuri, si ndio? Vizuri kabisa. Bana, mimi simwachi hivi hivi, namwacha na zawadi kutoka Fanta kwa sababu ameelezea vizuri kabisa hiyo process. Haya, zawadi yako hii nakupa na soda sasa. Hii utaweza kuifungua hii? Nani amsaidie kufungua hii? Sisimka. Ehe. Vizuri kabisa. Haya, sogea kwa hapa. Sogea kwa hapa. Ehe, sawa. Swali langu ni hili hapa, si ndio? Tunajua kwamba chaguzi, si ndio? Chaguzi za mikoa, si ndio? Na serikali za mitaa huwa zinasimamiwa na wizara ambayo inajulikana kama TAMISEMI, si ndio?
Sasa hili neno TAMISEMI kirefu chake ni nini? Haya, mwite rafiki yako yoyote umchague hapa.
Buba.
Eh?
Nyampupa.
Nyambuba. Ah, Nyambuba njoo. Nyambuba tena aje jamani? Mwite mwingine. Letitia. Haya, Letitia aje hapa. Letitia iko wapi? Ah, sogea hapa. Njoo hapa, ehe. Sogea karibu yake hapo. Unaitwa nani?
Leticia.
Kidato cha ngapi?
Cha pili.
Cha pili, sawa. Kirefu cha neno TAMISEMI ni kipi?
Tawala za mikoa na serikali za mitaa.
Unasema?
Tawala za mikoa na serikali za mitaa.
Una uhakika?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Kweli?
Eh.
Sio Tanzania mimi sema eh? Eh?
Hiyo ya kwako.
Tanzania mimi sema mikopo.
Ni wewe hiyo, mimi.
Hii ni ya kwangu mimi. Ya kwako wewe ni ipi?
Tawala za mikoa na serikali za mitaa.
Safi kabisa. Vizuri kabisa. Safi kabisa. Nakupa zawadi ya soda. Piga pafu moja, afu sisimka. Sasa zawadi chukua sasa na wewe hizo hapo. Ehe, ngoja naye tuone atachagua zawadi gani. Haya, haya sasa. Anampatia rafiki, anamsisimua rafiki yake sasa. Haya. Uchaguzi ni mgumu kidogo, safi. Haya, imetokea kwamba Letitia amechukua Rubik Cube, au sio bwana? Hii ilikuwa ni QNA ndani ya Victorian Girls Secondary School kama hivi ambavyo umeona. Mmejifunza eh? Mmejifunza? Haya, mimi nataka wote tuangalie pale, tunaangalia pale, angalieni pale hivi. Ehe, alafu tunasisimka namna hii, tunasisimka namna hii. Yes, usiondoke kwenye TV yako, more things are coming. Bado niko Victorian Girls High School.